Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua sina mengi ya kuzungumza sana, ila nitaongea tu kidogo kwa ufupi, na kama kuna masikio nitapenda unisikie. Kwa jina mimi ni Evangelist Mikaya, ndio jina yangu hiyo, na ninapatikana hapo hapo katika kanisa la Philadelphia Kakuma 3. Na tulitembea na mtumishi wa Mungu hapa pamoja na mama pale, yani tulitembea watu watatu. Na kabla sijaanza kuzungumza, pia ninatoa shukurani yangu kwa upande mtatu. Na upande wa kwanza ninatoa shukurani zangu kwa baraza yote ya wazee kwa kutualika, maana wao ndio wametualika leo, wamefanya tunasimama hapa. Basi Mungu aendelee kuwabariki na kuwazidishia, na aendelee pia kubariki mheshimiwa mtumishi wa Mungu mchungaji Baba Isaac. Na pia ninatoa shukurani zangu kwa kanisa lote mzima iliyokubali mwaliko wa Mungu siku za leo, na ninaamini kuwa Mungu ni mwema na ataendelea kujibu. Na shukurani zangu za mwisho nazipeleka kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa pumzi na akanitembeza mpaka akanifikisha katika hizi sehemu. Basi nahitaji neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na wewe ambaye uko unanisikia kwa leo. Najua kusema sitazungumza mengi sana, lakini nitazungumza madogo katika kitabu hichi ambacho tuko nacho kia Yohane wa Injili sura 13 na mstari wa 34. Tumoja msomaji atusomee hapo ili tupate kuelewa na kujua nini ambacho kinachokuwa kizungumzia katika hicho kitabu. Karibu msomaji.
Amen. Kwa heshima kubwa tuwe wima tupate kusoma neno la Mungu pamoja. Shika Biblia yako ili kwamba tusome pamoja. Yohana Mtakatifu 13 na mstari wa 34. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amri mpya nawapa, mpendane
Ndio?
kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Ndio. Basi kwanza hapo
Amen.
utakaa chini.
Kwa heshima kubwa tunaweza kaa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijagusia huku kote na kabla sijaenda mahali pengine pote, ninahitaji kuzungumza katika kitabu hichi cha Yohane wa Injili sura 13. Mtumishi wa Mungu Yohane alikuwa anaandika katika sura 13 na mstari wa 34. Anazungumza maneno ambayo Yesu aliachia mitume. Na wakati alipokuwa anazungumza maneno ambayo Yesu aliachia mitume, ilibidi awaambie mitume waziwazi. Na wakati alipokuwa anawaambia wa mitume, alikuwa anawaambia amri. Yaani alikuwa anawaambia neema ama uwezo ambao unaweza ukawafanya wao wawe karibu sana na Mungu hata kama hayuko duniani tena. Haleluya. Maana kama Yesu alikuwa anawaagiza na kuwapea hizi amri ama hii sheria ambayo alikuwa anawapea, ni kwa sababu alijua kutakuwa na muda ambao ataachana nao, kutakuwa na muda ambao atatengana nao, na kutakuwa na muda ambao hawezi kuwa tena karibu yao. Itabidi mitume wabaki na hiyo amri, na amri ambayo aliwaachia ni kusema wapendane. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alizungumza wapendane, alijua kusema katika mitume pengine kunaweza kukatokea kitu ambacho kinaweza kikawafanya wao wasipendane. Pengine kunaweza kukatokea kitu kikawafanya wao wasifikie tena kumuona Mwenyezi Mungu. Lakini aliwaagiza tu akawaambia amri kubwa, amri ninawapea, yani ninawapa mpendane. Yani mkipendana basi hakuna tena kitu kingine kitakachoendelea. Haleluya. Basi na mimi leo nitakuwa ninazungumza ndani ya hili neno ambalo liko hapa katika kitabu cha Yohane. Ninakuzungumzia na kukwambia kusema ya kuwa kama Yesu aliambia mitume wapendane, basi na mimi nakwambia leo umpende ule uko karibu yako pale. Haleluya. Penda ule ambaye uko naye hapo. Kama uko na jirani yako hapo pembeni, mnaikaa naye nafasi moja, basi huyo umpende pia. Na upende watumishi wa Mungu ambao wako mbele zenu. Maana ukiwapenda wale ama ukipenda hao watu, basi utakuwa umetimiza amri ya Mwenyezi Mungu na utakuwa umefuata sheria za Mungu. Maana hata Mungu naye pia alitupenda na ndio maana alituletea Yesu Kristo mwana wake wa pekee ili tukombolewe. Haina sisi tulimpenda, lakini yeye alitupenda. Basi kama yeye alitupenda, na wewe pia penda ule ambaye uko naye. Na kama ukipenda ule uko naye, basi nguvu za baraka zitakuwa kwenye maisha yako. Haleluya. Na kama tena pia ukipokea hii amri kwa nguvu na kwa heshima, najua amri hii kuna vitu itaenda kufanya kwenye maisha yako. Kuna vitu vitaenda kubadilika kwenye maisha yako. Kuna maneno ambayo Mungu ataenda kuyafanya kwenye maisha yako kupitia tu amri ambayo ninahitaji kukueleza leo, ambayo ni upendo. Maana ndani ya upendo mna maneno mengi. Kuna watu wengi ambao wanabarikiwa, wanainuliwa ni kwa sababu ya upendo tu. Maana mtu akiwa na upendo anamuinua mwingine na anampandisha. Haleluya. Na mtu akiwa na upendo anamfanya mtu mwingine kupata kupitia yeye. Yaani upendo inamsogeza mtu kufikia mafanikio, na upendo inamfanya mtu kuwa na furaha zaidi kwenye maisha. Yaani kama mtu akisema huyu mtu mimi nampenda huyu mtu, tijari kama akionyesha upendo wa kweli, basi kwenye sura ya yule mtu kutaonekana sura ya kuchangamka, hata ndani yake mtakuwa uaminifu na yule mtu. Sasa ninahitaji kuzungumza kama Yesu Kristo alizungumza, basi na mimi leo nahitaji kuzungumza na kanisa la Ebeneza. Ninahitaji kuwaambia kusema ya kuwa neema hii ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi na mpendane zaidi. Maana mkipendana zaidi, mkipendana kuna vitu ambavyo Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yenu. Mkipendana kuna baraka ambayo Mungu ataenda kushusha kwenye maisha yenu. Mkipendana kuko vitu ambavyo Mungu ataenda kuinua kwenye familia yako. Mkipendana kuko vitu ambavyo Mungu ataenda kufanya kwa wale marafiki zako. Mkipendana kuna vitu ambavyo Mungu atafanya ndani ya kanisa. Na mkipendana, ile mawazo ambayo uko unawaza, Mwenyezi Mungu ataichukua na atakubariki kwenye maisha yako. Maana upendo ina nguvu na ina uwezo ya kubadilisha hata historia ya mtu. Maana mtu mwingine akimpenda mtu mwingine, basi historia ya maisha yake inabadilika. Haleluya. Inaweza ikabadilika kiaje? Maana huyu mtu akiwa ana uwezo na huyu mtu ana uwezo, kama akimpenda anamsaidia na yule naye anasaidilika. Basi badala ya hapo baraka za Mungu zinaonekana kwa ule mtu na ule mtu naye anaonekana mtu wa kufaa. Kama mtu akimpenda mtu mwingine, huwa anamwangalia mtu mwingine yuko kwenye hali ambayo sio sahihi, ambayo sio sawa. Ye pale pale anatengeneza. Kuna watu wengine ambao wanatengeneza maisha ya mtu kupitia tu upendo. Yaani wanampenda. Kama hujampenda mwenzako, hauwezi kutengeneza hata maisha yake. Kama haujampenda mtu mwenzako, hauwezi kumsemea mazuri. Kama hujampenda mwenzako, hauwezi ukamuinua, hauwezi ukamfikisha pale ambapo Mungu anahitaji umfikishe. Acha nikwambie, kama leo Mungu amekukutanisha na ule mtu fulani, amekwambia umpende na awe rafiki yako, kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kukifanya kwako. Maana Mungu hawezi kupatanisha na mtu na ukampenda yule mtu kama hakuna sababu. Kama Mungu amekupatanisha na ule mtu, kama leo Mungu amekupatanisha na mke wako, leo Mungu amekupatanisha na mume wako, iko baraka ambayo Mungu anaandaa kwa ajili ya nyumba yako. Basi ukimpenda na vitu fulani vinaonekana kwenye nyumba. Haleluya. Na ndio kwa maana unaona hata watu wengi kwenye mafamilia wakioa, basi wanajenga na wanafanya vitu vikubwa. Pia na ukiona mtu mwingine akikuwa na rafiki fulani, ule rafiki ana maono, ana akili, basi anamsogeza kwenye nguvu za baraka, na ule mtu anainuka naye kesho anakuwa mtu ambaye watu wanamtegemea. Yaani kuna watu wengine ambao wanainua tu wengine kupitia upendo. Sasa leo nataka kuzungumza ndani ya wewe kumpenda mwenzako. Ninahitaji ndani yako, ndani ya upendo wako, msio unafiki ndani. Haleluya. Maana kuna watu wengi ambao upendo wao ambao wako nao ndani mna unafiki. Msio unafiki, maana mkiwa unafiki hakuna kitu utafanyikiwa. Yesu mwenyewe anaambia mitume, mpendane nyinyi kwa ninyi, na hivyo ndivyo hao watu nao waliokuwa huko nje watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Haleluya. Yaani watoto wa Ebeneza, watoto wa mahali hapa katika kanisa wakipendana, hata wajirani waliokuwa nje watajua kama mnaomba Mungu mzima ambaye anatenda kazi nafasi. Haleluya. Na watashuhudia Mungu wa Ebeneza. Watasema Mungu wa Ebeneza yuko na anajibu. Maana watakuta ndani mna kitu ambacho kiko tofauti na wao. Upendo haiumbiki kwa mtu ambaye sio Mkristo. Upendo unaumbika kwa mtu ambaye ni Mkristo. Maana ndani ya upendo mko huruma. Haleluya. Ndani ya upendo mko huruma. Kama mtu akiwa na huruma, yani yule mtu yuko na upendo, na yule mtu anapokea amri ya Mungu, na akipokea amri ya Mungu, basi maisha ya yule mtu inaenda kubadilika.
Leo ninakutangazia maisha yako kubadilika. Haleluya. Nakutangazia baraka za maisha yako siku za leo. Maana iko amri ambayo Mungu ataenda kuifanya kwa maisha yako na itatosha familia yako kwenye ile hali ambayo iko nao ndani. Kama Mwenyezi Mungu aliambia mitume wapendane, alikuwa na kisa, maana alijua kama katikati ya mitume kuna wale ambao ni wadhaifu, watasaidiana, afu wataongozana kwenye safari na kesho kesho yake watamuona Mungu. Haleluya. Na ndio maana aliwaambia, akiona wanatengana, akiona wanaachana, hawawezi wakaona Mungu. Maana kuna wale ambao wataishia njiani na kuna wale ambao watafikishana mbali. Kama watoto wa Ebeneza wakipendana na kama watoto wa Ebeneza wakikaa karibu, wakikaa mbele ya Mungu, na kuambia hakika hili kanisa letu litapanda tena na litasikika sana hata kwa mataifa. Haleluya. Hata mataifa watajua tu Ebeneza kuna Mungu, maana wale watu wanaishi kwa upendo. Sasa kuna watu wengine ambao upendo wao ndani mna unafiki. Yaani anampenda mtu wakati ambapo mtu yuko naye karibu, akiachana na mtu anawacha yule mtu, hawezi tena kumpenda. Haleluya. Na unakuta tena mtu mwingine anamuonesha mtu anampenda, lakini wakiachana anamsemea mabaya. Wakiwa naye pamoja wanacheka, wanaongea, lakini wakiachana tu dakika mbili anamsemea mabaya. Tena anamsemea mabaya kwa nani? Kwa mtu ambaye sio Mkristo wa Ebeneza. Haleluya. Sasa unaamini yule Mkristo ule mwenyewe sio Mkristo wa Ebeneza, atatangaza heshima kwa yule Mkristo ambaye uko naye? Atatangaza heshima kwa yule mwimbaji ambaye uko naye rafiki yako? Atatangaza heshima kwa wewe ambaye unakuja kanisani? Ukiwa na upendo unaweza ukatofautisha maisha za wale watu wako nje na ninyi ambao mko ndani ya Ebeneza. Maana ninyi ni tofauti na wale watu wako nje. Haleluya. Sasa ukiikala unasema eti angalia yule dada fulani alikuwa anaimba hivi, kisauti kiko hivi. Tena unaenda kusema mbele ya Mkristo wa kanisa gani? Rehoboti kwa mfano. Sasa ule naye anapelekea kwaya yao yote mzima. Unajikuta kwaya inakosa heshima kupitia tu mtu mmoja, na yule mtu alikosa upendo juu ya yule mtu mwingine ambaye alikuwa anaimba. Haleluya. Maana angekuwa na upendo, angemuinua tu. Anasema huyu mtu leo tu pengine kulikuwa hivi, ila ni mwimbaji mzuri sana. Basi akisema vile, hata na wao kule kwenye wako watasema ndio. Sikia nikwambie, kama ukiwa na upendo unaweza ukafika fasi watu wanasema, wanakritike kwaya yenu, wanasema ile sio kwaya. Haleluya. Kwaya ambayo masauti biko hivi, lakini kama unapenda kwaya yako utainua ile kwaya yako itapanda juu sana. Haleluya. Utasema hii kwaya yetu inaimbaka vizuri, hata mkiwa mko mahali gani, hata mkiwa mko sehemu gani, utasema kwaya yetu inaimbaka vizuri. Maana Mungu ni mwaminifu. Sikia nikwambie, wewe ukishusha kile kitu uko nacho na ukikosa kukipenda, hakuna mtu mwingine atakipenda. Haleluya. Hakuna mtu mwingine atakipenda. Bibi yako kama wao kumheshimia na kumpandisha ngazi za juu, hakuna mtu atamheshimia mwingine. Haleluya. Kama wao kumtapa, hakuna mtu atamtapa. Wewe ndio mtape. Bibi yangu wewe ni mzuri, masikio yako ni mazuri, pua yako ni ya mzuri, unafaa, unastahili kukaa nyumbani kwangu, unastahili hivi. Basi na hapo Mungu atakuinua. Usisubirie jirani yako ndio aanze mtapa. Sasa na ukienda kumsema mbele ya yule mtu aingia kimwebeneza, jua kama hakuna heshima nyumba yako itaonekana. Umedharaulisha nyumba yako peke yako. Haleluya. Pia hata kanisa la Mungu, kama ukitapa kanisa lenu, ukiliinua na kulipandisha kwenye ngazi za juu, hata waliokuwa nje watasikia Ebeneza kuna kitu ambacho kiko hiyo nafasi. Haleluya. Maana Ebeneza kuna Mungu mzima na kuna Mungu ambaye anatenda kazi Ebeneza. Lakini Mungu anahitaji uwe na upendo. Maana ukiwa na upendo naye atakupenda. Na yeye akikupenda maisha yako yanabadilika pale pale. Haleluya. Kama jinsi wewe ukimpenda mwenzako, unaona mwenzako yuko kwenye shida, yuko kwenye mabaya, na unasikia huruma ndani, ile roho ya uchungu inakuingia ndani, basi unafanya kitu kimoja fulani kwa maisha ya yule mtu. Haleluya. Sikia nikwambia, nataka zungumza upendo. Unajua kama Mungu ametuleta Kakuma, ametujaribu ni kwa mitihani mikubwa sana. Kuna watu wengi ambao wanashi hapa Kakuma, hapa Kakuma hawawezi amri ya upendo. Haleluya. Kuna watu wengine hapa Kakuma hawawezi amri ya upendo, maana wao wanashindwa kujua kama wako kwenye balance, wanashindwa kujua kama wako kwenye mitihani. Huko nakuta Kakuma ndugu na ndugu wanakosana. Walitoka vizuri Kongo nyumbani, kufika hapa wanakosana. Unakuta Kakuma huyu na huyu banafarakana. Kwa sababu gani? Upendo ni kidogo. Yaani wakiwa na upendo wa ndani, Basi utakuta familia inaishi kwa umoja na watu wote wanaishi kwa masikilizano. Haleluya. Tasuka mtu yuko na watu karibuni kama ni watatu nyumbani. Anampenda tu kwa sababu ule mtu kwa mfano anaemeaka pale kwake. Basi kama emeaki toka uende tafuta maisha yako. Ni nani? Mtoto wa mdogo yake. Mtoto wa ndugu yake. Haleluya. Na hii UN imetuletea vipimo vikubwa vya makategori. Watu wengi wanafukuza watu manyumbani. Haleluya. Upendo hakuna. Eti hautapokea tena baba chakula na ration huko kategori 4. Enda tafuta nyumba yako. Maana uko nasikia mtu akingali tu anapokea message, bana muuliza ulipata kategori gani? Haleluya. Mwana muuliza ni nani wa familia? Ulipata kategori gani? Mimi niko 4, niko 3. Tuna wana ndio beko sawa. Weka hapo. Huyu weenda huko. Upendo umeisha, yani Mungu ametupima kwenye balance. Watoto ambao tunaishi kwa Ebeneza, hatupasi kuishi kwenye ile hali. Haleluya. Tunapaswa kuishi kwa msaada. Tunapaswa kuishi kwa kubebeana mizigo. Tunapaswa kuishi kwa kukaribishana karibu. Unamfariji mwenzako, unamuhimiza katika kanisa, katika kuimba, katika kuomba, aendelee mbele. Hapana kumvunja, ukimvunja maana yake hampendi. Haleluya. Mwenzako anajitia anataka kuimba, sasa wewe na wewe na hiki sauti yako enda huko bwana. Mwenzako anajitia anataka kupiga gitari, wewe na wewe bwana, utatukatia masinga, enda huko. Mwenzako anataka kupiga drum, wewe bwana, wewe na wewe unakia kutuchosha hapa. Enda huko. Acha nikuambie ndugu yangu, ukiwa na upendo, iko matunda ambayo tena zaliwa kwenye maisha yako. Iko baraka tena kuonekana kwenye maisha yako. Maana upendo ndio funguo ya maisha yako. Leo kama leo kingali hivyo, maana Mungu akingali naangalia nini iko ndani ya moyo wako. Kama ni upendo, basi nakwambia Mungu atakuinua hapo kwenye huko. Kama ndani yako mko upendo, hautaishi hivyo jinsi ulivyokuwa. Kama ndani yako mko upendo, Mungu hatakuacha hapo kwenye ulipokuwa. Haleluya. Unakuta watu wengine ni marafiki tu kama hajapata process. Akipata tu process, oh niko busy sana na madawa, bana niita huku hatutaonana. Anajua kama akienda asimpigie simu. Lakini kama hayakuwa na process ni marafiki, kuachana ni usingizi. Haleluya. Wanaachana ni usingizi. Unalala asialala, unaamka sijaamka, lakini akisikia tu anaitwa pale pale anakuwa busy. Ile masiku yote hakukuwa busy. Upendo gani? Tunapaswa tuwe na upendo. Sisi tuwe tofauti na watu wa nje. Maana upendo wetu sisi watoto wa Ebeneza, watu wa iwavute watu wa nje wajue kama Mungu wa kweli yuko kwa Ebeneza. Haleluya. Wasimsikilie tu kwa sauti, wamuone na kwa matendo na kwa hali, afu wamshuhudie, wainue ili kanisa lipande kwenye ngazi za juu. Haleluya. Sikia nikwambie, peke yako wewe huwezi weza kuinua, lakini wale wako nje ndio watainua hii kanisa. Haleluya. Kama wewe hautapenda hii kanisa yako, hautapenda kwaya yako, hautapenda hawa watu uko nao, hakuna mtu mwingine anaweza akawapenda. Maana jirani yako leo uko naye ama huyo mwenyewe unaikala naye karibu, njoo ndugu yako waproshe sana zaidi kuliko yule mwenyewe unawazia. Haleluya. Maana yule mwenyewe unawazia anaweza akakutupa, anaweza akakuacha kwenye janga, anaweza akakuacha kwenye mabaya na anakutupa, lakini ule mwenyewe ulidharau na anakupandisha tena ngazi za juu. Haleluya. Ule mwenyewe unatia sana, huyu njoo kabisa, njoo ndugu yangu, maana yeye na baba yangu njoo hivi. Yeye una kumbe njoo yuko na kushusha. Kama leo uheshimiki ni ule mwenyewe unasema pale. Lakini ule mwenyewe unadharau njoo yuko na kuinua. Iko nasema ule ni mtu sahihi, ni mtu wa muhimu, ni mtu wa maana, anastahili, anastahili hivi. Ule njoo yuko na kupandisha. Ni juu tu hapendi kukwambia. Hata nikwambia kuna watu wengine ambao wanakalaka ndani wanamfikiria mtu bila mtu mwenyewe kujitambua. Haleluya. Lazima uwe na upendo. Ukiwa na upendo na Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Ukiwa na upendo Mungu atabariki maisha yako. Hata watoto wako uwe naangalia pale, wafundishe sana upendo. Maana kesho wasije wakaanza kubaguana. Haleluya. Mama nakupendaka tu wewe, anipendaki mimi. Papa nakupendaka tu wewe, anipendaki mimi. Unashtuka nyumba inakuwa na fujo sasa. Watoto ya papa na watoto ya mama. Siku atapigana utasikia mama nakupendaka tu wewe, anipendaki mimi. Lazima wafundishe wawe na upendo. Kama ukiwafundisha upendo, mwalimu mwenyewe ni wewe, na wewe pia uwe na upendo ndani yako. Maana ule ambaye uko naye leo ukipata shida, Ndio atakuja kukuona hospitali, ndio atakusaidia. Ule uko naye ndio atafanya wewe uishi. Sikia nikwambie, kuna watu wengine ambao huwa wanapata kupitia mtu mwingine. Anamshauria tu, anamwambia bwana, hii pesa uko nayo unaweza ukafanya business ya kitu fulani na ukafanya hivi na unasuka kesho watu wengi wanamjalia yule mtu. Sikia nikwambie, unaweza kuona mtu leo yuko tofauti na wewe kisi unamuona, lakini ukija tena kumwangalia kesho kama akikutana na mtu mwenye upendo, utaona maisha yake yanabadilika. Haleluya. Utaona maisha yake yamebadilika. Lakini tena pia ukienda kutana na mtu mwenye chuki, mwenye unafiki, jua kama unadharaulika sasa. Hakuna tena heshima pale. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anasema lazima amri muwe na upendo. Mkiwa na upendo, hata wale watu wako nje watajua kama ninyi ni watoto wa Philadelphia. Watoto wa Ebeneza. Haleluya. Samahani maana nimezoea kwa kwetu. Unajua kusema ya kuwa katika kuishi ama katika kutembea, Mungu yuko anaangalia, yani yuko anachunguza. Ni akina nani ambao wanaofuata amri yangu? Ni akina nani ambao wanaonipenda? Ni akina nani ambao wako karibu zangu zaidi sana? Ni akina nani ambao wako na upendo ya kunisogeza mimi Mungu, kunitia mimi Mungu karibu. Anatupa macho, anaangalia watoto wote wa Ebeneza, anaangalia waimbaji, anaangalia pia na watu wengine ambao wanasimama mashemasi manani. Unakuta ndani ya washemasi wale wale wenyewe, huyu asema mimi simpendaki huyu, simtakaki huyu, hata kikiimba mimi sikipendaki, hata kikiomba sikipendaki. Yaani unajikuta wale wale wenyewe wanashushana chini. Haleluya. Inua mwenzako na wewe kesho utainuliwa kupitia mwingine. Maana haujui kile kiko ndani yako na haujui kile kiko ndani ya yule mwenyewe uko unashusha chini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ule mwenyewe uko unashusha chini, pengine kesho utamkuta hapo na utashindwa hata kumsalimia. Mpaka unatia tuna macho chini hivi peke yako. Unasema a ama haina yeye. Wanakuambia ndio huyo mtu ambaye tulikuwa naingia naye Ebeneza. Ni huyu aseme mpaka peke yako unashangaa. Penda tu kila mtu, hata ambaye yuko nayo, hata yule ambaye ana nayo, wapende. Hapo ndipo utaona na nguvu za Mungu zitaonekana. Hapo utaona baraka za Mungu zitaonekana. Utasikia hata watu wanatoka nje wanasema sisi tunapenda kwenda kuEbeneza. Maana ndani ya Ebeneza Mungu yuko anatenda kazi. Ninakutangazia katika siku za leo, upokee amri ambayo itabadilisha maisha yako ambayo ni upendo. Pokea amri ambayo itabadilisha historia ya maisha yako. Amri ambayo itafanya familia yako itoke kwenye ile shida. Amri ambayo itafanya wewe uinuke. Pokea amri ambayo itafanya uinue mwenzako. Haleluya. Hata Yesu na Yohane waliinuana. Na wote kulikuwa mkubwa na kulikuwa mwingine. Lakini huyu alisema huyu ndio mwenyewe yuko hapa. Haleluya. Na ilionekana ndani yao kuna upendo. Yaani upendo ndio uliwafanya wainuke. Na badala ya hapo, wakati ambapo kipindi cha Yesu, kipindi cha Yohane kiliisha na kipindi cha Yesu kikakamata, basi hata wanafunzi nao pia hawakukuwa hata na mashaka yoyote. Haleluya. Mungu kwa ajili ya maisha yako atafanya kitu kikubwa. Simama wima tuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Simama wima tuombe. Unataka kumwambia Mwenyezi Mungu akundie ile roho ya upendo, ili kesho kesho yake na wewe upendwe vile na Mungu aonekane kubadilisha historia ya nyumba yako. Yaani ile upendo ambao Mungu ataifanya ndio upendo ambayo itafanya wewe ambaye unaishi katika hiyo mahali, unaishi katika hiyo sehemu, ukuwe mtu tofauti. Haleluya. Ukiona mwenzako anagonjwa, enda mwangalia hospitali. Mwenzako yuko na mashida, enda mtembelea. Mwenzako yuko hivi, mtie moyo, muhimize, mlete kanisani. Anahitaji kuimba, muongoze. Anahitaji kazi ya Mungu, msaidie. Na we kesho utasaidilika. Maana Mungu anakupenda zaidi kuliko vile kisi wewe unampenda yule ambaye yuko karibu yako. Haleluya. Basi funga macho hapo kwenye huko na umwambie Mwenyezi Mungu, nahitaji unipatie amri ya upendo wenye nguvu ili nimpende ambaye nilikuwa naye mpaka na baraka hizo zionekane ambazo zinafichama kwenye ulimwengu wa siri. Karibu kwa maombi. Baba mtakatifu na Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, Mungu mwenye amri, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, ukete kwenye anga za juu, unaishi, unaitumu, unatenda kazi, unaonekana katika neema yako, katika nguvu zako, katika upendo wako. Maana wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa pekee, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye neema, unayeishi. Jehova mtakatifu, Mungu wa haki, ambaye unaishi, ambaye unakaa, ambaye unatenda kazi kwa nguvu za neema, kwa nguvu za ishara, kwa nguvu za miujiza. Maana wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa upendo. Tunahitaji Bwana, upendo wako usimame na nguvu zako zisimame na nguvu zako zikatende kazi katika mkutano, katika watu wote. Enda kainue kanisa lako, enda kakumbuke kanisa lako, enda kafanye kanisa lako likaonekane kuwa neema, likaonekane kuwa ishara, likaonekane kuwa miujiza. Yehova mtakatifu, Mungu wa kweli, Mungu mwenye neema, Baba, tunakutangaza, tunatangaza upendo wako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza mamlaka yako. Ni katika jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni katika upendo wako. Haleluya. Ikaa chini sasa hapo, maana mimi naanza kumaliza. Ikaa chini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanaompenda Mwenyezi Mungu hapa? Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanampenda Mungu? Pepea, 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 pepea kama unampenda Mungu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu pale kwenye kama unampenda Mwenyezi Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kwa jirani yako hapo. Umwangalie kwa jinsi alivyokuwa. Yuko sawa. Asante. Mwambie pokea baraka za Mungu siku za leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimemaliza.